Mnasemaje nyie? Mnasemaje eti mnataka kudanganya watu namba sita, namba sita. Tena mkaiwekea na baadhi ya pwani pwani, yani watu waamini kama ni Mzanzibari. Hakuna lolote, ni uongo mtupu, hamna uwezo wa kumchukua Feisal Salum. Huo ni uongo. Mama yangu nakuapia Mako Mzumbe, yani hawa kama huyo mchezaji ni Feisal Salum, mimi naacha kabisa kuzungumzia mpira, naacha. Hawana uwezo wa kumchukua Feisal, hawana uwezo huo. Danganyeni watu, elekeni propaganda zenu kwa watu ambao wajielewi, sio sisi watu wa mpira. Hamna uwezo wa kumchukua Feisal abadani, miaka 17,919 20,000. Hawana uwezo Mako Mzumbe.
Baraka, usijimalize.
Hawana uwezo wa kumchukua Feisal. Nakwambia mimi nipo hapa asubuhi nitafute huyo mchezaji wao wanaomtangaza sio Feisal na hawezi kuwa Feisal abadani, na pia hawana uwezo.
Hujaona jingo za Zanzibar Zanzibar?
Jingo za Zanzibar si ndio hizo wanawazuga washabiki wao.
Sasa Simba
Mashabiki wa Simba mandunduka, kazi yao ni kuzugwa kama hivyo.
Baraka, kwani Simba hawezi kutoa bilioni 1 bwana?
Nani wana uwezo gani? Labda wakopeshe tajiri wa mikopo. Wanadhani kukopesha kila siku wao wanapenda? Hawapendi. Watakuja kulipa lini? Simba, kila shabiki wa Simba anadaiwa na Mo, kila shabiki wa Simba.
Hata Simba anatoa mchezaji Mamelodi ashindwe kumchukua mchezaji Azam.
Sasa deni gani? Mamelodi matakataka makanda mbili, wachezaji ambao Mamelodi hawana shida nao, wacheza mapiano ndio wanawachukua wale wacheza mapiano.
Maema mcheza mapiano.
We Mamelodi anataka mchezaji, unaweza kumchukua bwana wewe?
Ule
Mamelodi ana mchezaji wake, wewe unaweza kumchukua nani?
Neo Maema mtaalamu bwana Baraka bwana Neo Maema mtaalamu yule.
Mtaalamu wa wapi? Mamelodi angemwachia? Yaani Mamelodi akuachie mchezaji wewe? Mamelodi Sundowns, timu kubwa Afrika, kuachia mchezaji wewe? Kwanza nisikize, usinitoe kwenye njia. Hawa huo mchezaji wanamtangaza si namba 6, wameweka namba 6.
Na sikia
Kwanza hawajui idara yao ya habari, hawajui hata kutengeneza graphics, yani ile ushawishi hawana, sio wabunifu. Mnadanganya watu. Kwa nini mdanganye watu? Simweke sindimba tu za kaskazini huko, za wapi, za West Africa.
nyimbo za Zanzibar, nyimbo za Zanzibar zile.
Sasa mnaweka nyimbo za Zanzibar, mchezaji sio wa Kizanzibar.
Zanzibar finest.
Hakuna Zanzibar Finest, mimi ndo nakwambia. Kwanza inabidi washtakiwe, wanadanganya washabiki wao. Timu inadanganya washabiki wao kupita maelezo. Hana uwezo wa kumchukua Feisal Salum.
Kwa hadi yao Feisal akienda Simba hadi yao nini?
Mimi naacha kushabikia mpira tena, Baraka Yanga na makumbusho, mimi naondoka, naama makumbusho.
Oya watu ujue JB wamemfuata Bakola.
Naama makumbusho. Yaani hiyo namba 6 ikiwa Feisal, mimi naama makumbusho. Na nakuuliza, kama namba 6 sio Feisal, wasahau kumsajili Feisal. Feisal havai jezi yoyote zaidi ya namba 6. Sasa je, jiulize, katika nchi hii namba gani ambayo haijatangazwa mpaka leo? Ndio utajua, nakupa kodi hiyo. Nakupa kodi namba gani ambayo mpaka leo haijatangazwa? Feisal havai jezi nyingine zaidi ya namba 6. Na huyo anamtangaza sio Feisal Salum. Sasa jiulize, timu gani kati ya hizi mbili ambazo hazijatangaza namba 6? Yaani wakitangaza huyo mchezaji wao huko ndunduka yao hilo, wamemaliza. Feisal huwezi kuja kumpa jezi nyingine zaidi ya namba 6. Na huyo anayekuja sio Feisal. Mimi ndo nakwambia 100% nakwambia mimi hapa Baraka Yanga nakuapia.
Baraka tunakufuata makumbusho na Bakola tunakuchapa, tunakutimua makumbusho na kuna kuzungumzia mpira.
Nifate makumbusho, nifate makumbusho, nifate makumbusho. Mimi nipo pale makumbusho. Nisizungumzie mpira tena. Na namba 6 nawaambia marufuku, marufuku kuitaja taja kizembe hiyo namba 6, kuiwekea ngoma zenu za ajabu.
Mbeges.
Wapo watu wa graphic, wapo watu wanaojua kazi hizo za kutengeneza maandalizi, wakina Alwatani, kina Privadinho, kina Ali Shabani Kamwe. Hao ndio wenye kazi hizo. Kina Shomoka wanajua. Hao ndio wenye kazi hizo, sio watu wengine unatutajia tajia. Mpelumbe haja kupiga picha afu unataka uniambie eti oh, sijui namba 6. Namba 6 inapigwa picha na Mpelumbe peke yake, unaongea nini wewe? Muvaibu ndo anajua kupiga hizo picha. Lakini sio hizo takataka nyingine. Na watu wanapatikana wapi? Jangwani pale, watoto wa Engineer Hersi hao wanawapa kazi. Hao baba akakupiga picha mchezaji mwenyewe anatamani. Ngoja nikwambie kitu. Amekuja Barakonte na followers 7,000, sasa hivi ana followers 64,000. Sijui umenielewa? Mchezaji gani atamani vitu kama hivyo? Sasa nawaambia huyu alikuja leo huyu. Lassine Kouma. Sawa, huyu leo sikaja na followers sijui 3,000 sijui 7,000. Msikilizeni. Na hapa siku hizi mbili. Followers kama sio 60,000 70,000. Hii ndio Young Africa bwana.
Baraka Yanga, Baraka Yanga.
Bwana we, hebu nishushie vitu kwanza. Bwana, huyu mtu anaitwa Lassine Kouma. Lassine Kouma. Oa, sikilizeni waambie makolo. Yaani sisi tabu iko pale pale. Na ole wenu muwe mnakosea kulitamka hili jina. Ole wenu. Yaani mkikosea kulitamka hili jina tunawafukuza kwenye nchi, tunawahamisha nchi. Ole wenu. Hili jina linatamkwa Lassine Kouma. Kouma. Sijui unanielewa? Sasa ole wenu mlete ushamba ushamba wenu, mshindwe kutamka hili jina, sisi tutawaharibia. Mimi nakwambia ukweli. Huyo mtu mwanangu, oya Mako Msumbe, huyo mtu anajua mpira sio poa. Yaani unamwona yule Alibia Ucho? Amesema sikilizeni waambie ndugu zangu, mimi naondoka, ila kuna mtu mimi nawaletea, kuna mtu mimi nawapa kodi.
Akamwambia baba, tunakusikiliza wewe, umekaa na sisi vizuri, tumeishi na wewe vizuri, afu wewe fundi, tuletee mtu ambaye tunajua ni zaidi yako. Akasema huyu mimi mara 17, kwa maneno ya Khalid Aucho.
Eh?
Lassane Kouma ni mara 17 ya Khalid Aucho.
Eh?
Lassane Kouma ni mara 17 ya Khalid Aucho, maneno ya Khalid Aucho mwenyewe kasema. Wewe ushangae Khalid Aucho kaondoka juzi tu, jeshi namba 8 tumemkabidhi Lassane Kouma, fundi wa mpira.
Unamfahamu yani wewe uko nyuma unajua?
Mimi nimemchimba, nimemfuatilia vizuri. Yule bwana kwanza anapiga pasi. Yule bwana sifa yake kubwa anapiga pasi. Afu yule bwana ana vitu fulani hivi. Yaani ana vitu fulani hivi vya moto vya moto. Yaani kwamba ukimpa safi anakupa chafu. Ukimpa chafu anakupa safi. Sijui umenielewa? Yaani wewe ukimpa chafu anakupa safi. Ukimpa safi anakupa safi zaidi. Yule ndio Lassane Kouma, nimesisitiza wale wenu mkosee kutamka jina hilo. Yaani mkikosea kutamka hilo jina.
Afu lakini jezi namba 8 unajua nzito aliopewa.
Mimi simekwambia hapa. Khalid Aucho kasema nawakabidhia mtu, nawakabidhisha mtu. Huyu ni mara 17 ya mimi naondoka. Sasa kwani sisi tuna wasiwasi? Yule mtu unaambiwa nipige pasi vyovyote. Yaani wewe ukiamua atajisikie toka nje ya uwanja, mpigie pasi. Yeye atakuletea huko huko nje ya uwanja. Fundi balaa. Oya huyu injinia jamani mumwache. Mimi na uhakika jamani injinia wanayanga tumsalie, watamloga. Watamloga injinia GSM. GSM ana maneno mengi, angalia vyuma vinavyoshuka.
Kwa sasa hivi sita Conte 8 Kouma.
Watu Sinta Conte yu Kouma hatari pale, kuna Mudathiri haya basi, kuna Pacome Zouzoua, kuna mtu anaitwa Eli. Simalizi.
Eh?
Yani hilo ndio jibu tunakuja kuwapasua nalo, tunahakikisha yani mwanangu nchi inavurugika. Kila yani kuna sambaratika, kila mtu yani anachanganyikiwa.
Mbona heli tuna
Watu wanaenda kuchukua mabaki ya South Africa huko. Watu washachoka kucheza mapiano ndo wanaenda kuwasajili. Jamani nasikia kuna timu inataka kuwa timu ya mapiano mwakani. Jiandaeni kupiga mapiano. Na nasikia wapo njiani kwa sababu wameshasajili wacheza mapiano, wanataka wamchukue nani huyu jamaa anapiga mapiano? Chino Wanaman, Chino Wanaman. Au anapiga ngoma tu naestukiza, wanatoa biti, watu wacheze mapiano. Sababu hakuna kilichobaki, wanaenda kusajili wacheza mapiano kibao, wameshindwa, wameachiwa kuandika timu wapi timu zao.
Tapelo Maseko.
Mimi nakwambia yule kashindikana. Wewe kweli Mamelodi yakupe mchezaji? Mamelodi Sundowns yakupe mchezaji, timu bora Afrika ikupe mchezaji mzuri wa maana. Wala anapewa mabaki. Watu ambao pale Mamelodi wanaonekana hawachezi, hawana nafasi, uwezo wao mdogo, wanasukuma huko. Na hao wanasajili kwa pressure. Mimi nakupa siri, wanasajili kwa pressure.
Eh?
Kwa sababu gani? Krimu yote, timu zote kubwa zishachukua. Krimu yote ile krimu imeshachukuliwa na timu kubwa. Mamelodi, Al Ahly, Young Africa, sijui Esperance, watu washachukua cream. Sasa yale mabaki ambayo bosi wao nasikia baada ya kumsema we kuna kihela kamkopo kawakopesha tena. Baada ya kuwakopesha ndo wanarudi sokoni kuja kuangalia kuna mabaki tu. Kasema tuchukue hayo hayo, tuangalie wapi Sauzi. Wabongo wakisikia Sauzi wanatetemeka. Watu wanaleta wacheza mapiano. Lassane Kouma hatari huyo. Huyo Lassane Kouma hatari, anapiga mpira hatari. Kwanza anapiga hapa na Mbezi Beach. Hapa na Mbezi Beach anapiga. Yaani pasi yake akipiga na pasi zinaitwa pasi mpenyezo. Pasi mpenyezo, pinpoint hizo. Hizo ndo anazipiga Lassane Kouma. Unaambiwa yule mtu anajua mpira. Sijawahi kumsifia mchezaji hivi, lakini yule mtu anajua mpira. Mama yangu nakuapieni mimi, yule mtu Tanzania itasimama. Nakwambia mimi. Na nawaambia kila siku Salamanda ni kituo cha utalii. Ile ni Royal Tour. Yaani pale ni kituo cha utalii. Mama inabidi aifanye Salamanda iwe Royal Tour iingie, kwa sababu wachezaji wa maana wanakuja kutambulishwa pale. Wachezaji wenye majina makubwa, wachezaji wenye uwezo mkubwa, quality kubwa wanatambulishwa pale. Kwa nini kisiwe kivutio cha utalii nchini? Sio kwa wacheza mapiano bwana. Oya Mako Msumbi, achana na wasisitiza wale wao wakosee kumtaja yule jina. Anaitwa nani? Lassane Kouma. Lassane Kouma. Lassane Kouma.